Katika taarifa yetu nyingine, washikadau wa elimu kutoka Mlima Elgon na washirika ama wa shirika la Read Count Shine na USAID wamekuwa na mkutano wa faragha katika afisi ya mkurugenzi wa elimu kaunti ya Bungoma, Pius Ng'oma, kuhakikisha mtoto wa kike na wa kiume wanapata elimu sawa. Washikadau hao wamesihi jamii kukumbatia elimu na kusaidia washikadau wa elimu kuhakikisha wanafunzi wanasalia shuleni.
Washikadau tumeona kwamba masomo ya msingi ni kitu muhimu. Kwa hivyo wakazi wa Bungoma mnafaa kufahamu ya kwamba lazima watoto tuwapeleke shule na tuwapatie support ambayo inahitajika. Kwa sasa tukiangalia results ambazo zilitoka juzi ni kwamba wengi mashule haswa mashinani kule Mount Elgon na kwingine East walikuwa wengi sana. So inamaanisha tunawapeleka watoto wetu shuleni lakini hawana ule uwezo wa kujibu maswali sahihi. Kwa hivyo tatizo hapo ni kwamba lazima tushikane kama jamii pamoja na washikadau wengine ili tuhakikishe elimu hapa Bungoma ina
Learners who are girls, learners who are boys, and we have been made to understand that in as much as there are efforts directed towards ensuring the transition of girls, equal efforts should also be made to ensure that the boys also transit. The early pregnancies actually making it difficult for the girl child to move from one level to another. And it is very encouraging that the government at the moment provides opportunities. Every child needs to be in school. Communities, we encourage you. We know that drive such as culture can be very, very, very strong. But in the 21st century, some of the cultural practices that we are embracing cannot really help us. What we need is to get our children.